Mambo vipi mtazamaji wa Yagomba, usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Nashukuru sana pia kwa kuweza kuendelea kuangalia Yagomba. Kuna kifaa kimoja kinaitwa thermostat. Hivi ni vifaa ambavyo huwa vinatumika kwa ajili ya kuweza kutengeneza mashine za incubator, lakini wengine pia kwa nchi zilizoendelea huwa wanatumia kwa utofauti zaidi. Lakini kama sijaendelea zaidi, niseme tu kwamba ukihitaji kujifunza vitu mbalimbali, kwa mfano utengenezaji wa batiki, mishumaa, sabuni za aina zote za maji, za tiles cleaner, za kusafisha, za chooni, za bafuni, mambo ya mabatiki hayo, mambo ya kutolesha vifaranga kwa njia rahisi ya box na taa au kwa njia ya kisasa kama hivi unavyoona kupitia mashine hizi. Kuhusu ufugaji kwa ujumla, hasa wa kuku, utengenezaji wa chakula, madawa, namna gani, kuna vitu vingi sana. Namba ya simu ni hiyo 0762956366, na kwenye skrini hapo pia utaweza kuiona. Sasa hapa nataka kuzungumza kitu kidogo. Hii ni kuhusiana na mashine inaitwa thermostat. Thermostat hichi ni kifaa ambacho, na hii hapa ni STC 1000. Zipo za aina mbalimbali mashine, zipo zile za automatic computer control incubator, kuna zipo za aina mbalimbali tu, lakini hii hapa pia ni mojawapo inaitwa STC 1000. Ni kifaa hichi ambacho unaweza kukifunga, kazi yake kina limit joto, yani joto haliwezi kuzidi au kuongezeka. Kwa hiyo jinsi ulivyoseti itaenda hivyo hivyo. Sasa hichi kifaa kina mambo mbalimbali. Hichi kifaa kina vitu mbalimbali. Kuna unaponunua hichi kifaa unakuta kuna sensor. Kuna sensor. Sensor ni waya ambao unauona mweusi. Na ni kiwaya ambacho unachomeka sehemu, na kuna vitu mbalimbali, kuna pini mbalimbali ziko hapo. Sasa unapowasha kama hivi, unaona kama umeconnect kwenye umeme, unaona inawaka. Sasa kuna mambo ya masetting na vitu kama hivyo, lakini hapa nataka tujifunze tu namna gani ya kuweza kukiwekea waya ili kiweze kufanya kazi. Na tunapokuwa tunakiangalia hichi kifaa, kina sehemu kadhaa ambazo zipo. Kuna namba ambazo zipo, kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7 na namba 8. Hizo namba unakuta zimeandikwa pale pale. Kila namba moja unakuta ina kuwa na kitu chake, ina njia ya kuweza kuweka waya. Kwa hiyo katika upande wa namba 1 namba 2, hii ni sehemu ya power, yani maana yake waya wa moto ili iweze kuwaka ndio mashine yako. Kwa kama ukichomeka pale kwa namba 1 namba 2, cable ile ya waya ambayo inaleta umeme, basi unaweza ukawa moja kwa moja kiwasha itawaka. Kwa hiyo hiyo ndio namba 1, namba 2. Hiyo kazi yake ni kuwasha. Sasa hii ina mfumo kidogo tofauti wa kuweza kuunganisha huku mara huku ili uweze kupata connection nzuri, lakini hiyo namba 1 namba 2 hiyo ni sehemu ya power. Kuna namba 3 na namba 4. Namba 3 na namba 4. Hiyo namba 3 na namba 4 ni sehemu ya sensor. Sensor. Sensor ni nini? Sensor ni kiwaya ambacho kazi yake kenyewe ni kuleta taarifa kwenye mashine kwamba hapa sasa hivi joto limezidi au labda limepungua. Kwa hiyo yenyewe inaleta taarifa, na kawaida ya sensor huwa inakaa karibu na mayai ili kujua kiwango cha joto kinachokuja. Kwa hiyo hiyo ni namba 3 na namba 4. Hiyo ni sensor. Kwa hiyo ule wa sensor huwa tunauweka hapo. Lakini kuna sehemu nyingine ya namba 5, namba 6, hiyo ni heating. Heating maana yake ni sehemu ya nani, ya taa, au unaweza kutumia labda wanaita heater. Kwa hiyo hiyo ni heat. Na sehemu ya namba 7, namba 8, hiyo ni cooling, maana yake ni ya kupoza, yani ni upande wa fan.
Kwa hiyo kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Kwa hiyo 7 8 hiyo ni upande wa cooling, kupoza. Sasa ili tuweze ku connect tunafanyaje? Kuna kitu ambacho hapo tunaita kama unaweza kuroop. Kuroop ni kwamba ili uweze kufanya kazi kwa pamoja, ni kuna namna ya kuweza kufanya hapa. Kuna namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba sisi tunachotaka tuweze kutumia waya wetu, yani mashine yetu iweze kuwasha taa kwa mfano au hita, lakini hita kizidi basi iweze kukata umeme ule na kuweza kuacha ipoe. Baada ya hapo iweze kurudi tena, itoe taarifa sensor kwamba okay, sasa hivi kiwango kimepungua, sasa ni wakati na wewe uweze kuendelea tena kuweza kuwaka. Sasa kuna vitu vinaitwa looping hapa, ni vya waya. Angalia vizuri jinsi mambo yanavyokwenda hapa. Kuna waya mmoja ambao utaweza kuunganisha, waya mmoja ambao utaweza kuunganisha, ambao huo waya utaweza kuunganisha katika njia zifuatazo. Ni njia namba ambazo nitakuelekeza hapa sasa hivi uweze kufahamu. Njia hizo zitaenda kwenye upande wa namba hizi, namba hizi, namba hizi. Njia hizi waya huo mmoja ili uweze kufanya kazi vizuri, baada ya kuweza kuconnect kwenye namba hiyo 1 2 3 4 5 6 7 8, kama nilivyosema kila namba kuna kazi yake. Kuna waya mmoja lazima utafanya looping. Looping ni kama kuweza kuweka mawasiliano kuwa sawa. Waya huo mmoja utaukata, utachukua mwingine kipisi utaukata, maana yake utakuwa na waya mbili. Basi baada ya kuwa hizo waya mbili, basi waya ule zile vipande utaunganisha kwenye ncha moja ya waya huku upande huku na huku, utaunganisha kwenye ncha moja, maana yake itakuwa ni waya mmoja, utakuwa ni mrefu. Mwanzoni kwa umeukata, maana kuna waya mbili. Sasa tumeunganisha kwenye fundo moja pale, kwa hiyo tumepata waya mmoja, isipokuwa katikati pale pameungwa kama vile ulivyounganisha. Kwa hiyo kuna fundo, tutakuwa na mafundo matatu. Fundo la kwanza litakuwa kule ambalo halijafungwa, na la huku halijafunga, na ile katikati ambayo tumeunganisha. Huo ni waya mmoja ambao tumeukatakata. Lakini baada ya hapo unaunganisha huo waya mmoja, fundo la kwanza unaunganisha kwenye namba 2, fundo nyingine unaunganisha kwenye namba 5, na fundo lingine unaunganisha kwenye namba 7. Na vitu vingine endelea kama hivyo. Kufanya hivyo utakuwa umeweza kuunganisha vizuri katika upande wa kile ambacho kifaa. Lakini sensa inabaki pale pale. Sensa namba 1, namba 2 ndio sensa, ni namba 3, namba 4 sole ndio sensa, ambayo hiyo haitegemeani na waya wowote kuingia pale, yenyewe itabaki peke yake. Lakini itakapoingiliana ni kwenye upande wa namba 1, namba 2 ambao kuna waya wa power utakuingia pale, na kuna waya mwingine wa ambao ule umeukata utaweza kuunganisha. Hebu angalia video hii jinsi inavyokwenda, unaweza kupata picha. Hivi ni namna tunaweza tuka connect hiyo STC 1000. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Asante sana kwa kuangalia Yagomba. See you.